Inakuwaje na kuwa vipi mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Nataka niwasogezee bwana mijadala za hapa na pale ambazo zinaendelea huko mitandaoni. Kazi yangu bwana mimi nimesha kwambia kwamba bwana ni kusogezea kila kitu ambacho kinaendelea huko kuhusiana na hii kapo mpaka pale ambapo maneno ya watu yataanza kupungua, lakini asivyo maneno ya watu kwa vile ni mengi kweli kweli. Na mimi najitahidi kadri ya uwezo wangu kukusogezea kila kitu ambacho kinakuwa kinazungumziwa huko. Ukisikia wanasema age is just a number, kwamba age is just a number, kwamba bwana umri ni namba tu, umri ni namba tu, age is just a number. Anasema what matters is true love. Bali kitu cha msingi sana ambacho kinatakiwa kifanyike na kizingatiwe sana ni mapenzi ya kweli na sio umri. Umri ni namba tu, hata kuku anazo. Umri ni namba tu, hata mbwa anaweza akawa ana umri wake. Umri ni namba tu, hata nzi ina umri. Anasema kitu ambacho kinatakiwa kizingatiwe, what matters is just a love, is just a true love. Kwamba bwana kinacho mata ni mapenzi ya kweli. Bas. Harmonize Konde Boy Mjeshi kazaliwa mwaka 1994. Harmonize Konde Boy Mjeshi kazaliwa mwaka 1994. Lakini vile vile Kajala Masanja kazaliwa mwaka 1980. Manake hapo kuna miaka sita ambazo no, miaka jamani, sorry, miaka 14 ambazo hazipo. Harmonize kazidiwa na Kajala Masanja miaka 14. Wanasema tafuta pesa, umri sio tatizo ndugu yangu, tafuta pesa, umri sio tatizo. Harmonize kamua Kajala, kazidiwa umri wa miaka 14. Harmonize kazaliwa 1994, lakini Kajala Masanja kazaliwa mwaka 1980. Huyu akaja akasema muhimu ni mzigo, muhimu ni zigo. Mwingine akaja akasema hapo yupo na bibi mwenye, kwenye mazoezi, kwa sababu kwamba Kajala na Bare Harmonize ndo anazaliwa miaka 14, jamani, si mchezo. Sasa kwamba si hivyo tu, Harmonize akiwa na miaka 4 Kajala Masanja alikuwa yuko na Majani, P-Funk Majani. Huyo mwingine akaja akasema na alikuwa anamwangalia kwenye movies enzi hizo. Huyo akaja akasema kwamba nimejipiga kifua mara tatu na nikasema ipo siku yangu na mimi. Anajiita Teniola anasema kwamba nimejipiga kifua mara tatu na nikasema ipo siku yangu na mimi, kwa sababu kwamba da brother Harmonize anatufunza mengi sana. Huyu akaja akasema yale ya Diamond na Zari the Boss Lady, ila bora Mondi mrefu. Sasa kwamba Zari kamzidi Mondi miaka 9, ila Kajala kamzidi Harmonize miaka 14. Tofautisha brother. Huyu mwingine akaja akasema kazaliwa mwaka mmoja na bro wangu huku Tandahimba, so aache uongo, watu tunamjua vizuri. Kwa sababu kwamba kwa hiyo anajidogosha. Huyu akaja akasema alizaliwa mwaka gani? Huyu mwingine akaja akasema cheki mijitu ilivyo kokota hapo. Anasema kwamba na kupata Harmonize kazidiwa miaka mingapi? Kwamba cheki mijitu ilivyokokotoa hapo na kupata Harmonize kazidiwa miaka mingapi jamani, hebu niambieni. Huyu hapa mwingine akaja akasema Kajala kazaliwa mwaka 1983, hiyo 80 ya wapi jamani? Huyu akaja akasema nenda Google kaangalie, kwa sababu kwamba mbona unateseka, kwa sababu kwamba unateseka wewe unayekataa ukweli, kwa sababu kwamba sio kila kitu Google ndio inasema ukweli. Sasa unataka ukweli tukuamini wewe? Ah, panaona watu wanajaribu kutoa vya kwao. Huyu akaja akasema kwamba oh, nadhani hata mimi ndo wa kwanza kwenda Google, labda ndo maana nimesema Google pia ni muongo. Anasema kwenye ishu ya umri huwa wanadanganya sana. Lulu ni wa 94 lakini Google ameandika 95. Google haiwezi kumjua mtu zaidi anavyojijua yeye mwenyewe bwana. Akaja akasema kwamba tulia wewe, ukweli usemwe. Mimi naishi jirani na kina Kajala, ni Msukuma mwenzangu, kazaliwa 1980. Anasema kwamba vyalangwa ungwaka huo ungwako huo, sijui ana maana gani.
Mwingine akaja akasema kwamba he, kumbe Konde Boy ni wa 94, mbona afanani kabisa na uzee akati huku watoto wadogo wa 97 na 98 tushaanza kuzeeka. Kwamba HARMONIZE bwana ni wa 94 lakini ndo hivyo haonekani kama ni mzee, lakini kuna watu ambao ni wakubwa kiumri, ni wadogo kiumri lakini wameshaanza kuzeeka. Mwingine akaja akasema nyie wabongo hapana, kwamba KAJALA Masanja kazaliwa mwaka 1980 kweli? Yakaja akasema kwani ulikuwa hujui? Huyo mwingine akaja akasema kwamba nani kathibitisha jamani? Akaja akasema nenda kaangalia kila sehemu ambapo unajua. Huyo mwingine akaja akasema kwamba du, kwa hiyo KAJALA Masanja ni mkubwa wangu, ndo maana Bimaza hajazaliwa huo mwaka. Mwingine akaja akasema kwamba mbona wanaume wazee wanadeti mabinti, mbona wanaume wazee wanadeti na mabinti wadogo alafu amsemi? Anasema kwamba muangalieni Menge na Jackie Kapuya binti, lakini vile vile Mrema Cheupe. Mwingine akaja akasema kwamba mbona mbali hivyo jamani, but love is the beautiful thing. Sasa kwamba kwa hiyo anataka kusema wewe mwingine akaja akasema kwamba nyie naenda Google. Anasema kwamba nyie mnaosema nenda Google, nenda Google, nenda Google, nenda Google, kwani hiyo Google ndo inazaa watu? Anasema kwamba au kama waliongopa mamiaka yao, si tutajuaje? Na wauliza tu tutajuaje kama wana miaka miwili na sita, kwamba kama wana miaka miwili na kama wana miaka miwili na sita, 10 na 20 ya kwao wao. Anasema kwamba washaamua kuishi maisha yao, tuangalie tu sisi tuendelee na maisha yetu pia. Huyo hapa mwingine akaja akasema kwamba mtume anasema mtume wetu pia alioa Hadija na alikuwa mkubwa kwake. Anasema sunna muhimu. Weka comment yako hapo chini na sita pita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi. Wanakwambia age just a number,